Na nawashukuru marais wangu wote wawili, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na nasikia vigumu sana kusema marehemu kwa sababu bado anaishi kwa kazi aliyoifanya, kwa uzalendo wake, bado Mheshimiwa Magufuli anaishi. Viongozi wakubwa tunaambiwa hawafi, kwa maana kwamba tunaendelea kuwaenzi. Lakini pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kunipa fursa ya kuendelea kuwa balozi katika vituo hivi viwili. Nimemaliza muda wangu na kwa mwezi huu wa Julai, Mungu akipenda, nitakuwa narejea nyumbani. Nimepata faraja kubwa sana, nimefurahi kufanya kazi na nyinyi. Napenda kukuhakikishieni kwamba balozi atakayekuja atafanya vizuri zaidi. Unajua, mtu ukikaa mahali muda mrefu, basi wewe unakuwa unafanya vitu tu kama juzi na jana, lakini akija balozi mwingine, nina hakika ataendeleza haya yote ambayo tumeyafanya pamoja, na atakuwa anachukua haya tuliyoyafanya kwenye hatua inayofuata. Na mjue kwamba sisi tumejenga taasisi hapa, hatujajenga jina. Anaweza kuwa Asha Rose ataingia na kutoka, lakini balozi yupo wakati wote, na ndio maana tuko hapa na dada Messi atachukua haya, na mimi nitakapokuwa namaliza muda wangu nitaacha kwenye maandishi mambo gani tumeweza kufanya na ATAI, mambo gani hatujaweza kuyakamilisha, lakini yapi ambayo tuyajenge ili yatusogeze mbele zaidi. Kwa hiyo napenda kukushukuruni sana na kusema kwa heri ya kuonana. Mungu akijalia nitakuwa Dar es Salaam, nitakuwa Dodoma, nitakuwa Kilimanjaro, nitakuwa Arusha, nitakuwa Mwanza. Kwa hivyo na
Tanzania yote.
Tanzania yote nitakuwepo, na hata kwa kaka Faridi naona nitachupa chupa kidogo kwa Kenya.
Karibu sana.
Kwa hivyo tuwasiliane tu, namba yangu ya simu inajulikana, dada Catherine anayo, kaka Ali, kaka Jumbe, kaka David Nyaluke anayo namba yangu. Kwa hiyo mnaweza kuipata ile ambayo natumia hapa ya WhatsApp, nitaendelea kuwa nayo, lakini bila shaka nikifika Tanzania nitakuwa na namba ya Tanzania. Kwa hiyo asanteni sana ndugu zangu, nakutakieni kila la heri, na leo siku ya familia iwe siku ya furaha. Asanteni.
Aisee, hii imekuja tu ghafla bin vu. Ingawa dada Martha alinigusishia kitu kama hivyo, lakini kusikia kutoka kwako kidogo imekuwa na uzito, imekuwa emotional kwa sababu tumekuwa na wewe. Nafikiri wewe ndo, sio nafikiri, ni fact, ndo balozi wa kwanza mimi wa Ireland na Tanzania mimi kufahamiana naye. Wao wa nyuma sikuwahi kubahatika kukutana nao. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mwongozo wako tangu tumekutana mwaka 2027, umetuongoza tukapata katiba, tukawa na jumuiya rasmi. Kwa hiyo mimi pia napenda kuchukua fursa hii kukushukuru sana, na umekuwa kama, yaani sio umekuwa ni niseme ni mlezi ya nataka nilikuwa nataka ya umekuwa mlezi wetu mzuri.
Mlezi.
Kila tulipokufuata umekuwa ukitugia ushauri tunaohitaji. Kwa hiyo tunakushukuru sana, na pia umekuwa ukitukumbuka kila ukija hapa Ireland lazima ukutane na sisi. Kwa hiyo naomba pia kwa niaba ya ATAI tukushukuru sana kwa hilo, umetufanya tuwe pamoja kwa kweli, kwa sababu kabla ya 2017 tulikuwepo tu tumetapanyika, yaani Watanzania tulikuwepo, lakini hatukuwepo yani as a one unit, tupo tupo tu. Kwa hiyo kupitia wewe tumepata hii ATAI. Yeah, ndio juhudi zetu, lakini pia presence ya kuwepo na hii connection na ubalozi imesaidia. Kwa hiyo napenda niwashukuru sana. Na tunakutakia safari njema kurudi nyumbani, kila la heri, uendelee na shughuli zako za
Za kustaafu na kulea wajukuu.
ujenzi wa taifa za ujenzi wa taifa, ujenzi wa taifa katika phase nyingine. Kwa hiyo asante sana.
Asante. Shukrani.
Kama kuna mwingine ana chochote cha kufunga ili tuende kwenye tumalize afu tuende kwenye hafla yetu, karibu.
Siku ya familia.
Kwa kweli mimi yaani hii kwamba balozi unamaliza kweli kama ulivyosema dada Catherine ni ghafla na ni shock yaani kwa sisi wote. Kwa hiyo ya kikubwa tuseme shukrani, tuseme shukrani, na tungejiandaa na sisi tungejiandaa kwamba.
Asante.